إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، يقول جل وعلا: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. Ndugu zangu katika iman, ha nahnu fi jum'atin ukhra, subhanak ma dhakarnaka haqqa dhikrik, subhanak ma shakarnaka haqqa shukrik. Tuko tena katika jumaa nyingine, tumshukuru Allah kwa amani, neema zote hizi tunazoziona. Wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Kila ukikaa ndugu yangu, kilala ukiamka salama, kumbuka ndugu zako Gaza walivyo. Daiman sema alhamdulillah. Leo tuko katika kisa cha Hatim al-Asam maa sheikhihi Shaqiq al-Balkhi. Shaqiq al-Balkhi ni alim katika maulama wa ahli sunna katika sehemu inayoitwa Balkh Khurasan. Hii sehemu iko kati ya Iran, Afghanistan, Tajikistan. Lakini hichi ni kisa cha zamani. Hatim al-Asam ni mwanafunzi na sheikh wake aitwa Shaqiq al-Balkhi, ni mwanafunzi kwa miaka 30. Siku hiyo shekhe wake ambaye ashakuwa ni mtu mzima anamuuliza, kam sahibtani mudda famadha taallamta? Sheikh anamuuliza Hatim al-Asam, wewe umekuwa ni mwanafunzi wangu kwa miaka mingi, miaka mingapi? Amwambia, mimi ni mwanafunzi wako zaidi ya miaka 30. Hivyo yataka ufikirie huyu Shaqiq al-Balkhi ana umri gani? Ni mzee. Akamuuliza, famadha taallamta, hii miaka 30 ambayo wewe ni mwanafunzi wangu umejifunza nini? Qal thaman masail, katika muda wa miaka 30 nimejifunza masail, masala, mambo manane. Yule alim akashtuka akasema, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, dhahaba umri ma'aka wa lam tata'allam illa thamaniya masail. Alipomwambia katika hii miaka 30 ulionifundisha nimejifunza kutoka kwako masala manane au mambo manane. Yule alim ashtuka, nimepoteza umri wangu wote mimi nakufundisha, wewe waniambia ni mambo manane. Hatim al-Asam ambaye huyu ni mwanafunzi sasa akamwambia, lam ata'allam ghairaha wala uhibbu an akdhab. Lam ata'allam ghairaha, sikujifunza kabisa mambo mengine isipokuwa hayo manane. Wala uhibbu an akdhib, wala sipendi kudanganya. Faqala alalim, huyu alim ustadhi wake akamwambia, hat ma indak linasma, tupe sasa hayo mambo manane, tueleze hayo mambo manane tuyasikilize. Fabismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza haya mambo manane. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu kesho insha Allah ni aljanna, kwani Mtume asema man saala Allah aljannata thalatha marrat qalat aljanna allahumma adkhilhu aljanna. Huyu mwanafunzi sasa Hatim al-Asam anaanza kuyaeleza mambo manane. Ikiwa Allah jalla jalalu kwa utukufu wake ametuwezesha tutayaeleza yote, la sivyo tutaeleza ambayo Allah ametujalia kuyaeleza katika khutba ya leo, kuheshimu wakati. Anaanza sasa kueleza Hatim al-Asam asema inni nadhartu ila al-khalqi faidha kullu shakhsin lahu mahbub faidha wasala ila al-qabri faraqahu mahbubi faja'altu mahbubi hasanati litakuna ma'iya fi al-qabri. Anaanza kueleza huyu mwanafunzi ambaye ni Hatim al-Asam. Tukisema mwanafunzi hatumaanishi kuwa ni mtoto mdogo, hapa umri wake takriban miaka 40. Huyu Hatim al-Asam asema inni nadhartu ila al-khalqi, mimi nimewaangalia hawa watu, fa idha kullu shakhsin lahu mahbub, nkakuta kila mmoja wao anao kipenzi anayompenda. Baba anampenda mama, baba anampenda mtoto, mtoto anampenda baba, mume anampenda mke, masahibu wanapendana. Inni nadhartu ila alkhalqi fa idha kullu shakhsin lahu mahbub, niliwaangalia watu nkakuta kila mmoja anaye kipenzi anayempenda. Fa idha wasala ila alqabri, lakini la kusikitisha, anapofika yule kipenzi kaburini, yani akifika, faraqahu mahbubihi, wanafarikiana sasa, kila mpenzi anafarikiana na mwenziwe. Fajaaltu mahbubi hasanati litakuna ma'iya fil qabri, mimi sasa nkafanya kuwa kipenzi changu mwandani wangu hasanati, mema yangu, litakuna ma'iya fil qabri, ili haya mema yangu yawe na mimi kaburini. Misdaqan liqauli Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hii yote inasadikisha kauli ya Mtume anayosema, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, yatba'u almayiti thalatha, huyu maiti anapokufa mambo matatu yanamfuata. Fayarji'u ithnan wa yabqa wahid ma'ahu, katika hayo mambo matatu yanapokuwa yanamfuata kwenda kuzikwa, mambo mawili yanarudi, moja linabaki naye. Fayabqa ma'ahu wahid yatba'uhu ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Maiti anapokuwa yutoka sasa apelekwa makaburini, haya mambo matatu yanayomfuata ni ahali yake, mali yake na amali zake. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu, mambo mawili akishazikwa yanarudi, ahli yake, mali yake, wa yabqa amaluhu. Ndio huyu Hatim al-Asam asema inni hasanati litakuna ma'iya fil qabri, nkajalia mema yangu sasa yawe ndio kipenzi changu. Allahumma ij'alna minhum. Aendelea asema wa amma thania, jambo la pili, nimeangalia kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Asema nimeangalia kauli ya Mwenyezi Mungu katika Suratu Naziat aya ya 40 na 41, Allah asema wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa, na ama yule anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza akajizuilia nafsi yake na matamanio maovu, fa innal jannata hiya almawa, basi huyo pepo itakuwa ndiyo makazi yake. Asema nilipoisoma hii aya hii, maneno ya Mwenyezi Mungu, na ama yule anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake na akaikataza akajizuilia nafsi yake na matamanio, asema fajahadtu nafsi fi dafi lhawa, nikailazimisha nafsi yangu, nikaifanya bidii fi daf'i lhawa, ili kuifukuza, kuikataza, Kuzuia matamanio mabaya. Hatta staqarrat fi ala taati llah, mpaka nafsi yangu ikathibitika ikawa imara katika kumcha Mwenyezi Mungu. Aendelea kusema wa amma thalitha, jambo la tatu, inni nadhartu ila hadha alkhalqi, nimewaangalia hawa viumbe binadamu, faraaitu anna kullu man ma'ahu shay'un lahu qima hafidhahu hatta la yadhi'. Nimewaangalia hawa watu nikawakuta kila aliye na kitu cha thamani hukihifadhi ili kisipotee, kila aliye nacho hukihifadhi kisipotee. Thumma nadhartu fi qawlihi ta'ala, nikaangalia kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema ma indakum yanfad wama inda Allahi baq, mlivyo navyo vitakwisha, hivyo ambavyo wewe wavihifadhi vitakwisha. Wama inda Allahi baq, mlivyo navyo vitakwisha, na vilivyoko kwa Mwenyezi Mungu ndivyo vitakavyobakia. Utakachokuwa nacho ujue utakiacha, ndugu yangu. Fakullama waqa'a ma'iya shay'un lahu qima, kila nikipata jambo mali ambayo yana qima, wajjahtuhu lillahi liyahfadhuhu indahu, huilekeza kwa Mwenyezi Mungu, hutoa sadaka mimi ili ibaki kwake, ili Mwenyezi Mungu awe ndio mwenye kuhifadhi. Fakullama waqa'a fi yadi shay'un dhu qima, kila nikiwa na jambo lolote liko mikononi mwangu lina qima, wajjahtuhu lillahi liyahfadhahu indahu, haraka hujitolea nikaelekeza kwa Mwenyezi Mungu ili ailinde. Wa amma rabia, Hatim al-Asam aendelea kueleza mambo manane ambayo amejifunza katika muda ambao haupungui miaka 30. Asema fa inni raaitu an-nasa yarji'una ila al-mali wal-hasabi wash-sharaf walaysat bishai. Asema inni nadhartu ila al-khalqi, sikiza vizuri hapa, faraaitu kullu wahidin yatabaha bimalihi au hasabihi au nasabihi. Asema nimewaangalia hawa watu, faraaitu kullu wahidin yatabaha, nkamkuta kila mmoja wao anajinaki, anajigamba, anajiona, anajisifu bimalihi, kwa mali yake, au hasabihi au nasabihi, au nasaba yake au ukoo wake. Kila mmoja namuona ndiyo ajigamba nayo, anayekuwa na mali au pengine nasaba, ukoo mkubwa, akawa sasa anajigamba. Aendelee asema thumma nadhartu ila qawlihi ta'ala, kisha nkaangalia kauli ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika Suratul Hujurat aya 13. Mwenyezi Mungu yuwasema ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Asema nimewaona hawa waja hawa viumbe, kila mmoja wao anajigamba haswa, na bali huu ni ugonjwa uko kweza kuwa pahali kuna hafla fulani, pengine ana cheo fulani, kabila fulani, ikawa aweza kukata watu mabega, akaja mpaka mbele huko. Nani yeye? Ni fulani. Rasulullah alikuwa anahutubu juu ya mimbar, kukaingia mtu akawa anaruka watu mabega, akamwambia pale kwa pale, kaa hapo ulipo, umetenda madhambi na maudhi. Faraaitu kulla wahidin yatabaha bimalihi au hasabihi au nasabihi, nimewaangalia nikakuta watu wanajigamba, wanajisifu, mtu anajitweka, mimi katika kabila fulani, mimi na mali fulani. Asema nkenda katika kauli ya Mwenyezi Mungu inasema ya ayuha nnas. Sikia kauli ya Allah, hakusema ya ayuha almu'minun, hakusema ya ayuha almuslimun, asema ya ayuha nnas, watu wote, dhakaruhum wa unthahum, Kabiruhum wa saghiruhum, muslimun wa ghaira muslim. Ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke. Sote kullukum min Adam wa Adam min turab, sote tunatokamana na Adam na Hawa. Wajaalnakum shuuban wa qabaila litaarafu, na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila ili mjuane. Sikiza aya ya Allah inavyomalizika, yasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Ukimwona Iblis amekuingia, wajiona pengine una cheo fulani, una mali, wataka kujionyesha, kumbuka inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi. Asema niliposikia inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye mtukufu kati yenu ni yule aliyemcha Mungu. Faamiltu bittaqwa liakuna inda Allahi karima, asema nikajitahidi katika ucha Mungu ili nami niwe mtukufu kwa Mwenyezi Mungu. Ukitaka kuwa mtukufu, mche Allah jalla jalalu, kuwa miongoni mwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Wa amma alkhamisa, jambo la tano, aendelea Hatim al-Asam aeleza, fa inni raaitu nnasa yatahasadun, asema nimewaona watu wanahusudiana, kila mmoja amhusudi mwenziwe. Fanadhartu ila qawlihi ta'ala, nikaisoma kauli ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu iliyoko katika suratu Zukhruf aya 32. Mwenyezi Mungu asema ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Asema nimewaona watu wakihusudiana, mtu hatosheki na alichonacho, ataka kumwangalia mwenziwe, husda imeenea. Nimewaona watu wahusudiana, sema nikaiangalia hii aya Mwenyezi Mungu inasema ahum yaksimuna rahmata rabbik, je, wao wanaigawa rehma ya Mola wako? Hizi neema ni mwanadamu ndio amezigawa. Mwenyezi Mungu asema ahum, je, ni wao wanaigawa rehma ya Mola wako? Ahum yaksimuna rahmata rabbik. Sasa Mwenyezi Mungu asema nahnu, sikiza vizuri hapo. Allah kwa utukufu wake asema nahnu, sisi, kuonesha ule utukufu wa Allah. Qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tumewagawanyia maisha yao katika uhai wa dunia. Sisi tumewagawanyia baina yao maisha yao katika uhai wa dunia. Rehma yoyote, neema yoyote, usimhusudu ndugu yako. Allah, kila mmoja, kila kiumbe Allah amemtunuku na neema fulani. Naam, yawezekana nkawa mimi najisahau. Shukuru kwa neema ya amani tumsema. Shukuru kuwa ndugu yangu waweza kufungua mfereji wewe maji yakatoka. Shukuru wewe waweza kutoka ukaenda dukani ukanunua. Naam, pengine huna uwezo hivyo, lakini kuna mpaka vibanda Gaza. La ilaha illa Allah. Gaza ndugu yangu, nyumba zimevunjwa, misikiti imevunjwa, mahospitali yamevunjwa, njia zimevunjwa, watu wanauawa kwa kila njia ya ukatili. Haijatokea katika historia kama ndugu zetu wanavyofanywa Gaza. Maji analetwa msichana mdogo asema inni jauana. Mzazi anatoka kwenda kutafuta chakula, akirudi nyumba ishapigwa, watu wote wameuawa. Ndugu yangu wewe walala salama, waamka salama. Naam, maisha ni magumu, naam, ni dunia nzima, si kwetu peke yake. Kuwa ni mwenye kushukuru. Mwenyezi Mungu asema wa qalilun Min ibadi yashakur, ni wachache mno katika waja wangu ni wenye kushukuru. Usiwe katika kikundi hichi, kuwa min alladhina yashkuruna Allaha lailan wa nahara. Inni raaitu nnasa yatahasadun, na waona watu wakihusudiana. Asema fataraktu lhasad, alipoisikia hii aya, ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum maishatahum fi lhayati dunya, je, wao ndio wanaigawa rehma ya Mwenyezi Mungu Mola wako? Sisi tumewagawanyia maisha yao katika uhai wa dunia, kila mmoja ashagawanyiwa. Huyu mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, daima kumbuka kuwa Allah asema wa khuliqa linsanu dhaifa, na mwanadamu ameumbwa dhaifu. Wallahi mimi na wewe mwanadamu huyu ambaye ni mimi na wewe, yatakana la takhtar bimalik, usighurike na mali ulionayo, wala ismuk, pengine una jina fulani, wala makanuk, wala pengine una cheo fulani, wala launuk, usighurike hata pengine na rangi ya mwili wako, pengine ni mweupe, pengine. Famahma kunta tabqa insanan dhaif, utakavyokuwa wewe unabakia kuwa ni mwanadamu dhaif amama qudratullahi jalla wa ala, mbele ya Mwenyezi Mungu kudra zake. Wewe ni nani? Wewe ni kiumbe kabisa, ndugu yangu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqqi watawasau bisabr. Barakallahu li wa lakum bilqur'anil karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, mambo ni manane, tumeeleza matano kulingana na wakati, tutamalizia na la sita, hatutoweza kumaliza la saba na la nane. Asema wa amma sadisa fa inni raaituhum yataadauna. Asema Hatim al-Asam anamweleza shekhe wake Shaqiq al-Balkhi, amwambia jambo la sita, fa inni raaituhum yataadauna, nimewaona watu wanafanyiana uadui, chuki, bughdha, kila mmoja imekuwa yuwamfanyia chuki na bughdha mwenziwe. Fa inni raaituhum yataadauna, nimewaona sasa wafanyiana uadui hawa watu. Fanadhartu fi qawlihi taala, nikaisoma kuizingatia kauli ya Mwenyezi Mungu iliyoko katika Surat Fatir inayosema inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sair. Asema nikaiangalia kwa vizuri na kuizingatia aya iliyoko katika Surat Fatir. Allahu jalla wa jalalu asema inna shaitana lakum adu, kwa yaqini shaitani ni adui yenu, hakika shaitani ni adui yenu. Fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni kuwa ni adui. Inna shaitana, hakika shaitani aduwun lakum, ni adui kwenu nyinyi. Fattakhidhuhu aduwa, basi mfanyeni kuwa ni adui.
Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sair, kwani huyo sheitan yeye analiita kundi lake liwe katika watu wa motoni. Asema ameisoma hii aya inayosema inna shaitana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwa, kwa yakini sheitani ni adui yenu, basi mfanyeni kuwa ni adui. Fataraktu adawatuhum wattakhadhtu shaitana wahdahu aduwa, asema nikawacha sasa uadui na viumbe, nikawacha fataraktu adawata alkhalqi, nikawacha sasa kufanya uadui na watu. Wattakhadhtu shaitana wahdahu aduwa, nikamfanya sheitani peke yake ndio kuwa ni adui. Alyawmu yaumu ljumaa, kama tulivyoanza, Allah yasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala man ahabbana wa ahbabnahu duna an yarana au narahu. Msalieni Rasulullah aliyetupenda bila ya kutuona na sisi tumempenda bila ya kumuona. Sallu ala Rasulullah alladhi yunadi yawma alqiyamati ummati ummati. Msalieni Rasulullah ambaye ananadi, atanadi yawma alqiyama ummati ummati. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, ya Dha aljalali wal ikram, Ilahi Rabbana, innaka wahdaka ta'lamu ma fi nufusina wala na'lamu ma fi nafsik. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza, Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma arham mautahum, اشف مرضاهم, اجبر كسراهم, أطعم جائعهم يا رب العالمين. إلهي يا رب، إن اليهود وإسرائيل قد طغوا وبغوا، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.